Hemedi Saidi, katibu wa CCM Masasi, ahitimisha zoezi la kuchukua fomu za udiwani na ubunge. Kalela Online TV Masasi. Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Masasi, ndugu Hemedi Saidi, ametangaza rasmi kukamilisha kwa zoezi la uchukuaji fomu za kuwania nafasi za udiwani na ubunge kwa uchaguzi ujao. Zoezi hilo limeanza rasmi tarehe 28 Juni 2025, limehitimishwa tarehe 2 Julai 2025. Kwa mujibu wa katibu huyo, zoezi hilo limefanyika katika majimbo matatu ya uchaguzi na kata 48 zilizopo ndani ya wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Jumla ya wananchi 31 wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea ubunge, ambapo wanaume 25 na wanawake 6. Katibu Hemedi Saidi amepongeza mwitikio wa wanachama na kuwataka wote waliokamilisha zoezi hilo kuendelea kudumisha umoja, mshikamano na nidhamu ndani ya chama sambamba na kuzingatia maadili ya uchaguzi.
Kwa majina naitwa Hemedi Saidi Fereji, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, alitujalia afya pamoja na uzima kwa siku hii ya leo. Zoezi letu la uchukuaji wa fomu katika nafasi zote kuanzia udiwani na ubunge lilianza mapema tarehe 28 mwezi wa 6 na kuhitimika tarehe 2 mwezi wa 7. Wilaya ya Masasi ina jumla ya majimbo matatu na kata 48. Jumla ya watiania wa nafasi ya ubunge waligombea 31, walichukua fomu 31 wakiwa wanaume 25 na wanawake 6. Tarehe 28 katika jimbo la Lulindi walichukua wagombea watatu, ikiwa me watatu, ke hapakuwepo. Katika jimbo la Masasi wanaume walichukua fomu wawili na wanawake hapakuwa, jumla ilithibitika kuwa waligombea watu wawili. Jimbo la Ndanda me alichukua mmoja na ke alichukua mmoja, kutimiza idadi kuwa wawili. Tarehe 28 jumla ya wagombea 7 katika jimbo hilo walichukua fomu. Mnamo tarehe 28 katika jimbo la Lulindi wagombea 7 walichukua fomu, me wakiwa 6, ke akiwa mmoja. Katika jimbo la Masasi tarehe 29 alichukua mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Jimbo la Ndanda walichukua jumla ya wagombea 10, jumla ya wagombea wawili, me wakiwa wawili, ke hawakuwepo, na kufanya jumla ya wote waliochukua fomu kwa siku hiyo kuwa wagombea 10. Tarehe 30 mwezi wa 6 jimbo la Lulindi jumla ya wagombea wawili walichukua fomu ambao wote walikuwa ni me. Katika jimbo la Masasi kwa tarehe hiyo wagombea waliochukua fomu ni wawili, me akiwa mmoja na ke mmoja. Na jimbo la Ndanda walichukua fomu wagombea wanne, wote wakiwa wanaume, na kupelekea siku hiyo kwa jimbo hilo kuchukua, kwa wilaya nzima kuchukua fomu watu 8 kwa tarehe hiyo. Tarehe 1 jimbo la Lulindi hapakuwa na mgombea yote aliochukua fomu, na tarehe hiyo hiyo katika jimbo la Masasi alichukua fomu mgombea mmoja naye alikuwa ni me. Jimbo la Ndanda alichukua fomu wagombea wawili, me akiwa mmoja na ke akiwa mmoja. Tarehe 2 ambayo ndio leo kuhitimisha zoezi hilo, jimbo la Lulindi hapakuwa na mgombea yote aliochukua fomu, na jimbo la Masasi walijitokeza wagombea wawili ambao wote walikuwa ni ke, na jimbo la Ndanda alijitokeza mgombea mmoja ambaye alikuwa me, na kupelekea kuwa wagombea wote katika jimbo hilo wakiwa watatu. Katika nafasi za udiwani wilaya ya Masasi ina jumla ya kata 48. Jumla ya wagombea 282 walichukua fomu wakiwa me 242 na ke 40. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza zoezi letu salama, na katika nafasi zote za ubunge hakuna mgombea ambaye alichukua fomu akurudisha. Wagombea wote walichukua, wagombea wote 31 walichukua fomu na wote walifanikiwa kurudisha. Halikadhalika katika nafasi ya udiwani. Mara baada ya zoezi la umalizikaji wa uchukuaji wa fomu katika nafasi ya udiwani na ubunge, kinachofuata sasa ni mwendelezo wa vikao vya kwa madiwani kuanzia ngazi ya kata, wilaya, hatimaye halmashauri kuu ya mkoa ndio inayofanya uteuzi wa wagombea hao. Pia na wabunge Vikao vitaanza katika ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye taifa kwenda kwenye halmashauri kuu ambao ndio watateua wanachama ambao wamependekezwa kugombea katika nafasi hizo. Kwa kipindi hiki tunaomba wanachama wote wa CCM watulie, na ikifika wakati tunaomba waheshimu maamuzi ya vikao vya uteuzi kwamba walioteuliwa ni watu sahihi kwa ajili ya maslahi ya chama kugombea katika nafasi hizo, na isionekane kwamba waliochaguliwa wamependekezwa au walioteuliwa wamependekezwa. Hapana, ni kutokana na maamuzi ya vikao, na tunaomba maamuzi ya vikao yaheshimiwe wakati ukifika, na bila ya kusononeka, bila ya chuki, bila ya maneno madogo madogo. Wajue kwamba sheria imefuata mkondo, vikao vimeamua, basi waheshimu vikao kwa mujibu wa katiba ya chama.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.